Mwanangu wa pili anaitwa Mikidadi, ana miaka 20. Ndio niliwasiliana mida ya saa 5, kaambia mama naenda mjini kununua mbegu. Basi niliongea mida ya saa 5, sijaongea naye tena. Mimi nilipigiwa simu mwanao sijui amedumbukia baharini huko, sijajua.
Juzi siku ya Ijumaa saa 2 jioni tulipata taarifa kwa njia ya simu, walifika hapa Singidani bwawani kwa ajili ya kuja kupiga picha. Sasa walipofika hapa wakamkuta mwenye ngalawa ama hiki kipando ambacho kinatembea kwenye maji kwa ziwa hili la Singida, wakapatana nao kwamba tupeleke pale kwenye ile jiwe tukapiga picha. Na sisi jana tulipofika tukakuta kundi la watu wakiwa wanafanya jitihada za kuwatafuta hawa vijana wawili.
Sasa ilitokea tukio hili juzi tarehe 22 majira saa 12 jioni kasoro, nilipigiwa simu, nilikuwa mbali kidogo. Baadaye nikajitahidi kufika eneo hili saa 1 kasoro. Tukaendelea na juhudi za kutafuta miili, maana walikuwa wanne, walikodisha mtumbwi wapeleke kwenye mawe kule katikati wakapiga picha. Kwa bahati walipofika njiani katikati ya maji, ngalawa ile ilianza kujaa maji ikapigwa na wimbi, basi wakapata ajali. Wakajitahidi kujiokoa, wakaokolewa. Dereva wa huo mtumbwi pamoja na wawili, wawili ndio walizama maji.
Mpaka sasa kwa matukio ambayo nayakumbuka kwa haraka haraka ni tukio la 5, lakini kwa mwaka inatokea mara moja ama mara mbili kwa mwaka. Kama hili ni tukio la pili kwa mwaka huu.
Kwa hawa wavuvi na wote wanaofanya shughuli katika ziwa hili, ziwa Singidani, tufate sheria, tusipoteze wenzetu. Hili jambo lina huzuni sana, tumepoteza hawa wenzetu, ikatupiga katika mioyo yetu. Tuwe na huruma, tuvae mavazi ya kuokoa maisha, tuwe na wataalamu tukitaka kuwapakiza watu. Mkuu wetu wa wilaya alishatoa somo kwa wavuvi na hata mheshimiwa mbunge alishatoa hizi life jackets. Ninaomba kwa yoyote anaoingia kwenye maji wajitahidi kuwa na vifaa vya kuokoa, wawe na huruma na wale wanaowapakia.
Kufuata taratibu zote za ufanyaji shughuli ndani ya ziwa. Ikiwa ukiingia ndani ya ziwa lazima uwe umevaa vifaa vya kukusaidia wewe ili usiweze kuzama kwenye maji.
Niwasihi sana watu wanaokuja katika ziwa hili Singidani wasio wanayadharau maji na kuyachezea. Na kipindi hiki cha mvua, hata watoto ambao wanaishi mazingira haya, sisi wazazi tuanze kuwakataza watoto wetu wasisogee katika maeneo haya.
Unaangalia KAJEM TV.